Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ghuril mayamin, amma ba'd. Ndugu zanguni watukufu, leo tena tupo katika kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani, na leo tumekuleteni Suratul Kauthar, na hii ni sura ambayo imeteremshwa Maka, na hadhihi suratu laha thalatha ayati, na aya tatu. Kadhalika katika mlolongo wetu tulipoanza sura hii leo itakuwa ni sura ya 8, tukianzia na Suratul Fatiha kurudi katika utaratibu wetu tulioanza nao. Leo tuna sura ya 8. Kwa hiyo sura hii imeteremshwa Maka na ina aya tatu, na ndiyo sura pekee katika Qur'ani iliyokuwa na aya chache. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani iko sura na aya chache, nayo ni hiyo Suratul Al-Kauthar. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu, twende pamoja katika kuiangalia sura hii, na usomaji wetu leo ni ule wa kuangalia hukumu zote. Kama itakuwa ipo katika hizo hukumu tulizosoma zile nne, basi tutaangalia hapa iko wapi, tutaweka alama. Kama haipo, basi tutajua kwamba hii sura haina hukumu katika zile ambazo tumezisoma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar. Inna a'tainaka al-kauthar. Fasalli lirabbika wanhar. Fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Inna shani'aka huwal abtar. Narudia tena mara ya pili. Inna a'tainaka al-kauthar. Fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahu al-azim. Sura hii tumeisoma na tumeangalia na tumegundua iko hukumu moja, hukumu ambazo katika zile hukumu nne tulizozisoma kuanzia idhhari, idgham na iklabu na ikhfa'u, sura hii tumekuta ina hukumu moja katika hizo hukumu nne. Ni ipi? Ni hapa tunaposema wanhar. Wanhar, hapa kuna hukumu kama utakumbuka, nuni sakina mbele yake he. Nuni sakina mbele yake he, tunataka tujue hapa, utakumbuka kwamba kuna hukumu gani hapa. Nuni sakina ndio hiyo, mbele imekuja hau. Ha ni harfu ya nini? Ya idhhar. Kwa hiyo kwa kupatikana baada ya nuni sakina imekuja he, basi tunaona kuna hukumu hapa ya idhhar. Kwa hii nuni sakina itadhihirishwa wanhar. Na tulisema penye nuni sakina au tanwini lazima patakuwa na hukumu ndani ya Qur'an, lazima patakuwa na nini? Na hukumu. Na leo tumeikuta nuni sakina mbele yake ha, wal hau harfu min hurufi al-idhhar, zile sita ni hau ipo. Kwa hiyo hapa tunagundua ya kwamba pana hukumu moja ambayo ni idhhar, na hii ni katika kilima moja, kwa maana nuni sakina na hau zimekuwa katika muungano. Kwa hiyo kwa kuwa katika muungano, basi imekuwa katika kilima moja. Ndugu yangu mtukufu, kila tutakaposoma sasa hivi tutakuwa hukumu zote tunaziangalia ili tupate kufanya mazoezi kwa pamoja na tujue ya kwamba kila penye hukumu tutaweka alama. Kwa hiyo leo tumeweka alama hapa, ni kwamba hukumu yetu ni idhhar, kwa maana kwamba sura hii ina hukumu moja tu katika zile hukumu nne tulizozisoma tayari. Kwa hiyo kwa hayo machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.